Jana nilikuwa naambia RPC, hivi kuna sababu gani mji wa Arusha kila mtu anataka kujenga frame? Yaani kila mtu mwenye eneo lake anabomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Bomoa nyumba yake ya mbele anatengeneza frame. Arusha sio ya frame.
RC wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kuyaongea haya katika kikao akizungumza na viongozi na watendaji mkoani humo, na akijaribu kuelezea namna gani vipaumbele vyake anavyoviweka kwenye uwekezaji katika mkoa wa Arusha. Moja kati ya jambo ambalo ameliongelea ni kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kigeni, nyumba za wageni. Ameongea hayo akiona mambo yanaendelea katika mkoa wa Arusha ni tofauti kidogo na namna ambavyo inatakiwa mkoa huo uende. Na ndio maana katika maongezi yake au katika mazungumzo yake akasema watu wawekeze hasa katika kujenga nyumba kwa ajili ya wageni kuliko kujenga frame za biashara. Amezungumza hayo akijaribu kuelezea namna gani wageni ni wengi sana katika mkoa huo wa Arusha kuliko hata biashara za kawaida. Katolea mfano tu, kwa maana katolea mfano ukijenga nyumba ya wageni ambayo ni nzuri, ina chumba kizuri kabisa, akaongelea unaweza ukapata $50 per night, kulingana kwamba wageni wapo wa aina tofauti tofauti wanaoingia katika huo mkoa wa Arusha. Akiunganisha zaidi na maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe alivyokuwa anaongelea mambo ya Royal Tour, akiongelea kwamba wageni wengi wanaingia Tanzania, lakini ukiona ni kwamba accommodation ni ndogo.
Yaani mji ambao una wageni wengi, wageni hawalali kwenye frame. Yaani mwenye hela anayekuja hapa ni mgeni. Kwa mimi ningetamani sana Arusha badala ya kujenga frame tujenge vyumba. Kwa sababu ni fursa ambayo mpaka Daktari Samia rais wetu kaitangaza kwamba vyumba Arusha ni vichache. Kwa wana Arusha, kupitia nyinyi viongozi wangu, madiwani wangu, watendaji wa kata, waheshimiwa mamea, wenye viti wa halmashauri, niwaombe sana ya kwamba tuwahamasishe wananchi wa mkoa wa Arusha, hasa Arusha jiji, wajenge vyumba badala ya frame. Na ikiwezekana wilaya pale jiji, najua DC haiwezi kushindwa, unatafuta wataalamu wa kuwasaidia namna kudesign. Piga mahesabu, ukidesign chumba chako kizuri hapa Arusha, kupata $50 ni jambo la kawaida sana pa night. Ukizidisha kwa siku 30 unaongelea $1,500. Ukienda kwenye rate ya kawaida ya sasa sio chini ya milioni 4. Niambie frame gani ya kukupa milioni 4 kwa mwezi mmoja kama sio umechukua na bidhaa zilizoko mle ndani?